Kinachofuata sasa ni utambulisho wa mfalme wetu. Mko tayari? Mko tayari? Wenye roho mbaya hawasemi. Mko tayari? Haya, sasa malkia wetu wa nguvu, tunayo heshima, ukumbi wote huu ni wa kwako, na sisi hatumjui ambaye amefanya leo umependeza hivyo na umetufanya leo sisi wote tumeacha kazi zetu tumekuja hapa, lakini kwa heshima utaanzia hapa, utakagua, utaskani, utafanya nini, utafiti wako wote, utakayekutana naye kwamba ndio wa kwako, utakuja naye huku mbele kwa ajili ya utambulisho. DJ tafadhali, naomba tumpe nafasi malkia wetu wa nguvu kwa ajili ya kutuletea yule ambaye anaona huyu ndiye ambaye ni wa kwake wa maisha. DJ twende tafadhali.
Njoo hapo uangalie. Hey. Ehe. Eti nini? Hey. Aha, aha. Aha, aha. Jamani, makofi, pigeni makofi malkia wetu, makofi mengi tena. Hey! Bwana harusi haonekani mpaka sasa. Hey! Hey! Chole, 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 chole. Ehe. Eti nini? Ehe. Jamani, angalieni huko, angalieni. Hey! Hey! Eti nini? Aha. Hey! Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Hey! Ngoja. Ngoja.
Jamani, pigeni makofi mengi. Alafu mkiwa mmesimama hivyo hivyo, akina mama pigeni vigelegele vingi.
Wamependeza, wamependeza.
Sasa kama umependeza, tupige makofi mengi zaidi wakati wanakuja. Makofi, makofi. DJ twende wakati wanakuja.
Twende. Ehe. Hey. Jamani, makofi hapa tupige.
Haya DJ. Yani hii familia itakuwa ni familia bora kwa sababu muda wote wanatabasamu. Tuwapigie makofi.
Angalia mfalme wetu na bwana harusi wetu mtarajiwa. Yaani huwa nimejiuliza, huwa ananuna kweli? Makofi kwa shemeji jamani. Sasa kama shemeji yetu amependeza na yuko vizuri, kwa heshima sasa naomba nikabidhi maiki hii malkia wetu wa nguvu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwanzilishi wa jambo hili, lakini pia kwa neema yake imempendeza sisi kuwepo hapa leo. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kijana huyu ambaye kwa kweli amefanyika mibaraka kwangu. Nimemfahamu ni kwa muda mrefu kidogo, lakini Mungu amelisimamia mpaka tumefikia siku ya leo.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Nitamtambulisha kwa majina yake.
Aha. Hapo ni patamu sasa, nisikilizeni vizuri.
Tumezoea kuitana mamchungaji na bamchungaji.
Makofi kwa baba mchungaji. Upako upo upo.
Kwa hiyo mkimuona amevaa suti hii msishangae. Kwa majina yake mjita huyu, napenda kumuita Mr. Kim, japokuwa sio jina lake, lakini ni jina ambalo tulilipata katika harakati za kuitafuta siku ya leo.
Rahisi kumpata
Kwa majina anaitwa Even Light Makene Mgeta.
Makofi mengi jamani kwa shemeji.
Kwa neema ya Mungu, kama ataruhusu, ataenda kuwa mume wangu halali muda so mrefu.
wala mfupi mweusi simtaki.
Kijana huyu kwa kweli siwezi kumzungumzia sana kwa sababu nimeshamtambulisha kwa namna yake. Mengine yamebaki ni ya kwetu, lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili yake kwa sababu amenifanya niwe na ujasiri wa kusimama mbele za watu katika nyakati tofauti, hasa amenilea katika mambo ya kiroho. Alikuwa mshawishi mkubwa sana kwangu. Sisi day one tumekutana, lakini pia amekuwa akinishawishi au kunihamasisha zaidi katika kumtumainia Mungu, na zaidi ya yote vifungu vya Biblia kwa kweli hata kama leo nina somo kanisani, alikuwa wa kwanza kumwambia nina somo kesho, ninaomba nisaidie. Kwa hiyo kama kuna kisa ambacho nilikuwa ninatamani kukizungumzia kwa siku hiyo, hata kama nimekisahau, nilikuwa nikimwambia tutasikia nila Samueli wa pili. Kwa hiyo kwenye Biblia ameiva na yuko vizuri, na namshukuru Mungu kwa ajili yake, na naamini atatupa familia bora, atatupa familia yenye afya, lakini ambayo itampendeza na kumtumikia yeye siku zote za maisha yetu.
Jamani, si hata mpige vigelegele jamani. Sasa wageni waliko, mabibi na bwana, Ninaambiwa baada ya utambulisho huu watu mpige makofi mengi tena, makofi mengi tena. Sasa kwa sababu yeye ndio mfalme wetu wa siku ya leo, na sisi wengine wote ambao ni wanaume ndani hatuwezi kufanana na mfalme wetu. Kweli si kweli? Sasa malkia wetu anasema anayo zawadi ya kumtofautisha. Anayo zawadi ya kumtofautisha. Tofauti yetu sisi na yeye, ana zawadi yake maalum. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninayo heshima sasa kumpa tena maiki hii ili aweze kusema nini nampatia. DJ, twende wakati zawadi inakuja.
Wala mfupi mweusi, mimi nataka mweusi.
Haya DJ, asante, karibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Katika siku yetu hii muhimu ya leo, nimependa kumwandalia mume wangu mtarajiwa zawadi ndogo ambayo ninaamini kwake itakuwa na maana kubwa, kwa sababu najua hajazoea kupokea zawadi kutoka kwangu. Kwa hiyo ninaomba uipokee na sitokuruhusu ifungue hapa, lakini huko utakapoenda ifungue na nafikiri utasema asante.
Haya, kuna watu nilikuwa nasikia sema siafungue. Siafungue. Sasa amekataa mwenye nayo kwamba hapa usifungue, ila utafungua wapi? Sasa hizo ndio siri ambazo zinaanza, siri za familia, au si bwana? Tuwapigeni makofi mengi tena. Sasa kwa sababu tayari tumewafahamu kwamba hawa ndio ambao wataondoka na binti yetu, ndio watakaokuwa familia yetu kati ya familia tulizonazo, tuwapigieni makofi mengi tena. Baada ya makofi hayo, DJ ninaomba uwapeleke pale mfalme wetu pamoja na mshenga wetu wakae.